Mwepushie mtoto wako katuni. Nimesema namba 1, fanya nini? Mwepushie nini? Lakini namba 2 nimesema huwezi kufanya nini? Kabisa kabisa. Kwa sababu ukimzuia nyumbani atakwenda kuona kwa mjomba, atakwenda kuona shuleni, atakwenda kufanya nini? Lazima umjengee. Na ziko nyingi zingine za mambo ya kichawi ziko kule. Unashangaa mtu anachukua kaufagio, anapanda kaufagio, anapaa nako. Mtoto anaweza kujengewa taratibu. Mnaoangalia movie kule, najua naongelea na familia za chini na familia za juu wanaoniangalia. Kuna kitu kinaitwa horror movies, Harry Potters. Wale watu wa familia za juu mnaangalia na watoto wenu, zimejaa uchawi ndani yake. Futa hizo movie, sio salama kwa watoto wako. Sasa niliongelea zile hatua au ngazi 7 za mapato. Nataka nione kama wanafunzi wanakumbuka vizuri zile ngazi 7 za mapato. Mashemasi, chukueni nafasi yenu ya kuhakikisha mambo yako sawa. Mmenielewa, nyinyi ni watu wazima. Haya, ya kwanza, ongea kwa sauti. Ya kwanza, hekima. Tukasema hekima ndiyo ya thamani kuliko vitu vingapi? Vyote. Kuna watu wana pesa lakini hawana hekima. Nimesemaje? Akiwa na hela anaongeza michepuko. Akiwa na hela anakunywa pombe. Akiwa na hela anamtishia mtu, nitakupiga nikulipe. Hapo unajua tu kwamba kuna hela zimepitia mpumbavu fulani hivi, ila imetokea amepata nini? Hela. Na usione kwamba ni ajabu, hata kwenye Biblia kuna watu walikuwa na hela lakini hawana nini? Hawana hekima. Mmoja hapo anaitwa Nabali. Nabali alikuwa na hela lakini kichwani hamna kitu, na mkewe alijua. Hakuna kitu kibaya uwe mpumbavu alafu na mkeo ajue. Yaani mkeo anatazama anasema, kwa kweli kwa kuolewa nimeolewa hapa, lakini hiki kichwa hey. Ngoja nisiseme sana, sitaki kuwakwaza. Haya, hatua ya pili au ngazi ya pili, taarifa sahihi na kuzitendea kazi. Usiishie tu hapo, ni sahihi na kuzitendea kazi. Hapa napo ni sehemu muhimu sana. Nikawaambia ndugu zangu waliokuwepo jana, unaweza ukalima tikiti kwenye karatasi ukawa tajiri kwenye karatasi. Yaani ukipiga mahesabu hivi kabisa inalipa. Sasa njoo kwenye uhalisia tofauti. Tafuta taarifa sahihi. Na taabu ya hii mitandao yetu siku hizi, mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, kote huko, Twitter, Instagram na nini, kila mtu aliyeko huko anajua vitu. Kwa hiyo utakutana na watu wanaelezea vitu nafikiri wanavijua kabisa, wanakupotosha. Tafuta taarifa sahihi. Niko hapa changamoto vijana ambao wanahitaji kuwa wakulima, unataka kufanya kilimo biashara, nenda kwa wataalamu wa kilimo. Tunao mabwana shamba, mabibi shamba, nenda kaulize maswali, nahitaji kilimo hiki nifanyeje? Lakini pia kama Mungu alikujalia kusoma na kuandika, ingia soma. Taarifa ziko nyingi sana. Ngazi ya tatu, maono. Ngoja nimwangalie mwalimu mmoja ambaye alinisimamia research yangu ya masters, anaitwa Chris Mauki. Kuna kitu amekiposti nikakiona, nikasema hiki kinafaa kabisa katika somo langu la leo. Ya, nafikiri itakuwa ndio hiyo au kama itakuwa amekitoa, lakini kana kwamba aliposti kitu fulani cha msingi. Nimekiona. Anasema maono bila matendo ni tumbo lenye utasa au lisilozaa. Yaani kuna watu Ngoja niwaambieni, kwa kweli nilivyoisoma hii nikasema huyu jamaa ameweka kitu cha maana kabisa. Kuna watu wana maono lakini kutendea kazi kila siku. Bwana vipi asema na mishemishe zangu. Vipi asema zikitoboa hizo nanunua gari. Nini? Ana maono lakini hatendei kazi. Na tukasema mojawapo ya faida ya maono ni discipline. Unakuwa na nidhamu, unajua cha kufanya. Asante sana. Nyingine ni nini? Tulisha namba 3. Mnaandika. Yaani ningekuwa na vitabu vile vingi vingi ningetoa zawadi. Tena ngoja. Tuna ndugu zetu wako hapa ambao hatujawapa zawadi kutokea madhehebu mengine. Nikiwa namaanisha Lutheran, Pentecost, Anglican, Roman Catholic ambao wako hapa, marafiki zetu ambao hatujawapa zawadi ya vitabu. Wanyoshe mikono niweze kutambua uwepo wao ili tuweze kuwapatia zawadi. Msishangae kila siku naanzia Lutheran, ni kwa sababu nina background ya huko kidogo, kwa hiyo oh, wako wapi? Nyosha mikono, nyosha mikono niwaone. Oh, asante sana. Bwana wabariki sana. Mwinjilisti wangu leo yuko wapi? Una vitabu? Vipo? Haya. Kwani nina deni kwako, unanidai hela? Unanidai? Sema, usiogope. Kama unanidai hela sema. Kama sina madeni leta vitabu tulipe. Hawa ndugu zangu Nyarugusu, mbona leo mmevaa Kitanzania sana? Watoke watatu wanne Nyarugusu, VOP watoke watatu. Mwende kwa mwinjilisti msaidiane hapo na hawa watani zangu wa jadi hapa nao watoke wanne. Changamana wote, chukueni vitabu tusambaze kwa marafiki zetu hapa. Mwinjilisti, kama kuna deni unanidai uniambie hapa hapa tulilipe mapema. Sitaki niondoke na madeni ya vitabu. Kwa hiyo naomba mwinjilisti wapatie hao wana timu wasambaze vitabu kwa marafiki zetu huko, wanyoshe tu mikono tuweze kutambua uwepo wao. Sasa tunaenda hatua nyingine muhimu sana. Tumetoka kwenye ile hatua yetu ya taarifa sahihi na kuzitendea kazi. Namba 4. Namba ngapi? Namba 4. Namba 4. Hatua za mtiririko wa fedha ya 4. Mahusiano. Mahusiano. Kwenye mahusiano, kwa wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, naomba muandike kwenye bracket relationship. Hilo neno nalitaka kwa sababu nitalitumia katika maelezo. Mahusiano au relationship. Mahusiano au relationship. Tunapoona fedha mpaka imefika mahala fulani, lazima ipitie hizi hatua zote. Mchungaji kama yuko pale na microphone, naomba anisomee fungu lifuatalo. Luka 16 fungu la 9. Na jana tuliisoma hiyo ya yule bwana mwenye akili. Yule mwenye akili yule. Luka sura ya 16. Mchungaji, tulianzia fungu la ngapi jana kwenye kile kisa? Maana tuna watu ambao walikuwa hawa. Tulianzia la 4. Hebu anzia la 4 ili tuweze kupata picha vizuri sasa.
Luka 16 aya ya 4 anasema,
Sikiliza kwa makini hapo.
Naam, najua la kufanya.
Naam. Najua la kufanya. Umeanzia fungu la ngapi?
La 4.
Rudi nyuma kidogo basi mchungaji. Tuanzie fungu angalau hata la pilipili hapo, hii kisa kizuri hapo. Nataka niongelee relationship kwa kina.
Okay. Nianze fungu la kwanza.
Anzia la kwanza.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake.
Yesu anawaambia watu gani jamani?
Wanafunzi wake.
Anawaambia watu gani? Nyie ni wanafunzi sio wanafunzi? Kwa hiyo tuko kwenye shule ya Yesu sasa.
Tajiri mmoja alikuwa na karani wake.
Tajiri mmoja alikuwa na karani wake.
Huyo karani alichongewa kwamba alitumia ovyo mali ya tajiri wake.
Stop. Kuchongewa kumeanza leo? Hey. Yaani hakuna jipya chini ya jua. Watu walikuwa wanachongeana tangu zamani. Akachongewa kwamba alikuwa anatumia vibaya mali yake.
Yule tajiri akamwita, akamwambia, ni mambo gani haya ninayosikia juu yako?
Ndio. Naam.
Toa hesabu ya mapato na matumizi ya mali yangu.
Stop. Baraza la kanisa, wajumbe mlioko hapa, nyosheni mikono. Baraza la kanisa, wajumbe mlioko hapa na wazee wa kanisa, wengine wako kule na waona. Lazima muitishe kila mkuu wa idara atupatie taarifa ya mapato na nini na matumizi. Na mhazini wa kanisa, ukikuta kuna mkuu wa idara hajaleta taarifa ya mapato na matumizi, msimpe hela. Wazee wa kanisa mpo? Hata kama ana kamemo kamzee, mapato na matumizi. Huyo bwana akaleta, alivyoleta ikawaje?
Anasema toa hesabu ya mapato na matumizi ya mali yangu.
Wale wa vitabu nendeni kule kule kule, kuna watu kule. Vimeisha. Kristo wa neema yote. Mwinjilisti kalete vingine alafu tutagawanya. Tuendelee.
Anasema kwa maana huwezi kuwa karani tena.
Ndio.
Yule karani akafikiria,
Akafikiria. Hapo ndio napataka hapo. Watu wote sikilizeni hapo. Akafikiria,
Bwana wangu amenifukuza kazi ya ukarani,
Bwana wangu amenifukuza kazi ya ukarani. Sikiliza.
nitafanya nini?
Nitafanya kazi gani?
Kwenda kulima siwezi,
Kulima hafanyi nini jamani?
kwenda kuombaomba kama maskini ni aibu.
Aya, mtu ulikuwa unapiga tai na suti, leo unaomba, unamuuliza mtu una buku ya karibu hapo? Ukisikia mtu anaomba buku ya karibu, jua hairudi. Yaani una buku ya karibu hapa. Anasema si ndio huyu? Huyu jamaa anasema kulima siwezi na kuombaomba kama maskini pia siwezi.
Anasema naam, najua la kufanya, ili nitakapofukuzwa kazi watu waweze kunikaribisha nyumbani kwao.
Naam. Akili ikaja. Relationship. Mahusiano. Tuko sawa sawa? Kuna watu kuna watu ukifukuzwa kazi, ukifilisika, watu wanashangilia. Kwa nini? Siku ulipokuwa navyo ulikuwa na kiburi, huna mahusiano. Na hii ikae kwenye akili yako uliyeko hapa unayenisikiliza, hakuna cheo cha kudumu, hakuna utajiri wa kudumu, hakuna afya ya kudumu. Tunategemeana. Chochote unachofanya leo, kumbuka kuna kesho. Fanya mahusiano mazuri na watu. Haleluya. Hivi una habari, kuna watu wakitoka kwenye vyeo vyao watafute pa kwenda. Maana wengine wanasema safi kabisa, alikuwa anatunyanyasa kabisa. Na kuna watu wakipata cheo, yani Waswahili wa sasa, ndugu zangu wa Kenya mnaonitazama, huu msamiati ni mgumu lakini tutaudadavua baadaye. Kuna watu wakipata cheo, Kiswahili cha mtaani wanasema wananyodo. Ila hapa hawapo. Wapo huko kwingine huko. Hapa wameokoka wote hapa. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Anajisikia kabisa. Alikuwa anapiga story na wengine, sasa hivi hataki. Mambo yake yako super. Mungu atusaidie sana. Siku utakapoelewa ya kwamba hii dunia ipo kwenye umbo la duara, kwa lugha nyingine, unachomtendea mtu leo kitakurudi siku moja tu. Chunga sana. Na niwaambie, niliongea na ndugu zangu hapa ambao wamepewa idara mbalimbali za serikali za nini ile wakati wa ibada. Tumeongea hapa. Mtu yeyote anayekuja mbele yako ili umhudumie, mtendee mema yote. Hujui ya kesho. Haleluya. Unayemuona pumba sasa ni ugali wa kesho. Nipungie mkono kama umenielewa. Mwangalie jirani yako. Mwambie unayemuona pumba leo ni ugali wako wa kesho. Mwambie hivyo hivyo, iingie hivyo hivyo hata kama inamhusu. Mungu atusaidie sana. Kuwa mnyenyekevu. Huyu jamani mjanja, anasema najua nitakachofanya ili siku nikufukuzwa kazi tu nikaribishwe. Mungu atusaidie sana. Tuwe na relationship. Haleluya.
Haleluya. Tuwe na mahusiano, relationship. Sikiliza vizuri hapo kabla hatujaenda mbali sana na mchungaji wangu. Relationship. Hey, turudi kwenye Kiingereza cha form 5 sasa kidogo. Relationship ni maneno mawili wamecheza pia hapa na prefix, wakaweka kitu nyuma yake, kama vile unavyoweza kusema retirement, wameweka re alafu na tirement. Re ni kitu kinachorudiwa tena, retired. Anaposema relationship ameweka hapo prefix re, tuikate tuitoe re, tutabaki na kitu ship. Naongea na watu au na binadamu? Ehe, ukitoa hiyo real utabakia na ship. Itoe kabisa, baki na ship. Tuangalie ni kitu gani hiki hapa haraka sana. Real, real ship, relationship. Ukiangalia neno hii real tulioikata ni relate au husiana. Tumeweka neno relate, husiana. Ship ni meli. Tuyaunganishe maneno mawili, relationship, kuhusiana na meli. Meli ni kitu gani? Kinachobeba mzigo. Tuko sawa sawa? Ni mahusiano yako na cargo. Yaani kwa lugha nyingine, mtu yeyote unayemuona ni meli iliyobeba mzigo. Utafaidika kwa mahusiano. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Tuko darasani hapa. Relationship ni maneno mawili tuyagawanye katikati. Real ninakuja ni relate, husiana. Ship, meli. Meli inabeba mizigo. Relationship, husiana na meli. Kila mtu unayemuona hapa ni meli ina mzigo wake. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hana mzigo hapa. Ili ufaidike kwa mzigo ulioko kwa mwenzako, ujue kuhusiana naye. Hakuna biashara bila mahusiano, hayapo. Na katabia fulani hivi huenda sio kazuri sana, lakini utanisamehe. Nikienda kwenye biashara ya mtu yeyote, ninaumia nikiona ubaya wa biashara kama vile ni ya kwangu, nasikia ule uchungu kabisa. Sasa wakati mwingine tunalala kwenye hoteli za watu na nini, unakuta relationship, mahusiano kati ya mhudumu wa hoteli na mteja sio mazuri. Kwa huyu mtu anapoteza wateja, lakini hakuna mtu ambaye ni jasiri atakayemwambia bosi, kwa sababu tunaogopa kwamba bosi akijulishwa atamfukuza huyu, kwa nitakuwa nimeharibu haya. Sasa mimi ninachofanya ni hiki, nauliza bosi wa hiyo hoteli ni nani hapa? Wakishaniambia namtafuta, namwambia kaa hapa, sikia nikwambie, ukae chini na wafanyakazi wako, simtajii jina, anza kuwapa mafunzo wajue mahusiano na wateja. Na wao wanakazana kuniuliza ni yupi mmoja wapo, nikamwambia sitakwambia hata uniwekee kisu hapo, sikutajii jina, lakini uwe na semina za mara kwa mara kwa wafanyakazi wako. Kaa nao, waambie wanapokeaje mteja, kwa sababu mahusiano yanaleta revenue, yanaleta mapato. Mojawapo ya kazi ambayo ninafanya kama counselor ni kuongea na wafanyakazi wa makampuni mara kadhaa. Kwa hiyo kuna wakati nakwenda wanakusanywa, tunaongea nao namna ya kufanya kazi, namna ya kupata ile motivation ya kisaikolojia wafanye kazi vizuri. Lakini asilimia kubwa niligundua makosa ambayo mabosi wanaomiliki makampuni. Hey, ndugu zangu akina nani, mnisikilize sasa. Akina Yona na mwenzako. Makosa makubwa ambayo wanafanya hapa hawa ndugu zangu kwenye mahoteli, anatafuta mtu ambaye anakuja kufanya kazi kama mtu wa hoteli, mfanyakazi wa hoteli, lakini kwa sababu anatafuta wa bei ya chini, hataki mwenye cheti aliyesomea taaluma hiyo, kwa sababu yule anataka dau kubwa. Anachukua mtu mwingine ambaye hajasomea mambo ya hoteli, anamchukua anafanya kazi pale. Maadili ya hoteli hana, lakini ni cheap labor. Naongea na watu au na binadamu. Hii cheap labor ambayo unaitafuta hii ni cheap, utamlipa pesa ndogo, lakini kwa kukosa taaluma ya hotel management atakufukuzia wateja.
Kwa unakosa zaidi ya unapofikiria. Sasa inatakiwa tufanyeje? Maana kila kitu kina solution. Najua kuna mtu ananitazama hapa anasema hivi, huyu pastor ananifundisha mambo ya kampuni, nitamiliki lini kampuni? Tunaenda kwa imani. Haleluya. Kesho wewe ni mwenye kampuni. Kwa hiyo tunachofanya ni nini hapa? Kama umetafuta cheap labor, kwa sababu unaona kwamba huyu ambaye hana cheti ndiye ambaye atanifaa, nitamlipa kidogo, umemleta pale. Fanya kitu kimoja kifuatacho. Hakikisha unaita wataalamu ili kuendesha kozi ndogo ndogo za muda mfupi za pale pale hotelini kwako, hapo hapo kazini kwako. Ita mtaalamu wa customer care, wakalishe Yona, wakalishe watu wako wa mafuta wote, mwambie kaa hapa chini, huyu ni mtaalamu wa marketing. Ongea na hawa watu wajue mteja anapokelewaje kwenye kituo cha mafuta. Tunaenda kwenye vituo vya mafuta, unashangaa mpaka unaingia pale hakuna mtu anayekupokea. Nenda Dar es Salaam uone kwenye vituo vya mafuta, ile unaanza kuingiza gari pale, wako kama wanne watano, maana kila sehemu mnaita kisima, mnaita pampu. Kila pampu amepigiwa dau lake, ameambiwa hapa ufikishe kiasi fulani. Kwa anavyomuona mteja anaingia, kila mmoja anakazana kuita, anaita, anaita, anaita haraka sana, anaita haraka sana. Ukitaka ujue kwamba kuna relationship inatafutwa hapo, naongea kwa jinsi ya kibinadamu ili na wewe akili yako ifufuke uweze kuelewa. Wanacheza na akili zetu kweli kweli. Vituo vya mafuta karibia vyote, wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Relationship. Unakuja na gari yako, ukiona mdada yuko kule anakuambia nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Relationship ni ngazi ya revenue. Sasa sikia hapa, ili nimeliongea na kulirudia na tena nitarudia tena. Yuko mtu ambaye unaaminiwa, wewe ni mcha Mungu, unaaminiwa, unapelekwa kufanya kazi kwenye kampuni au kwenye shirika, umeajiriwa pale. Na wengi mko hapa ni waajiriwa, mko hapa mnanitazama vizuri kabisa. Umeajiriwa kwenye kampuni, kwenye shirika la serikali au mtu binafsi. Unatafuta mapato ya haraka, kwa unajikuta unaliibia shirika ukidhani kwamba ndipo utapata. Na kupa taarifa, ndipo unajiharibia kabisa kabisa. Mwenye akili ya relationship, kama yule bwana alivyosema, akasema kwamba ninajua nitakachofanya. Anatafuta relationship, anasema nikifukuzwa nikaribishwe. Na mimi nataka niwaambieni wote mlioko hapa ambao mmeajiriwa na mabosi wenu, ukitaka bosi akukumbuke hata akikufukuza, fanya kazi kwa uaminifu. Hata akupe milioni 200, zifikishe kwa uaminifu kabisa, mpaka siku ukiondoka roho imuume. Sio wale unaondoka bosi anasema nafuu limeondoka. Kwanza alikuwa mzigo. Fanya kazi. Pastor Majenga alinipa kisa hiki ambacho napenda kukitumia sana. Si mnafahamu Pastor Majenga? Ya kajamaa fulani hivi. Sisi Wasukuma huwa tunapenda kusema kajamaa, sio dharau, ila ndio tunaonyesha uzito. Alikuwa anaendesha taxi hapo hapa mjini tu. Nadhani huenda kama sio Ikahama ni huko, na huenda hata namsema mtu mwenyewe yuko hapa. Huenda tu atanisanifu tu hapa. Huenda yuko hapa leo. Mzungu mmoja ambaye anafanya kazi kwenye kampuni za dhahabu akawa ameacha pesa kwenye taksi yake, pesa za kutosha, madola. Mzungu akashuka akaondoka zake. Huyu bwana mdogo kuangalia akashangaa ile pochi imejaa dola. Akapiga mafuta mpaka akamfuata yule mzungu. Mzungu anashangaa, kuna nini? Akamwambia ulisahau pochi yako. Ha! Mzungu akahesabu pesa zake ziko kama zilivyo. Ingekuwa wewe. Yeah. Baada ya kuipiga ile pochi hapa shwa, simu ya kwanza Pastor Mbaga. Pastor, Mungu anajibu maombi, mtu wa Mungu. Mungu hajibu kwa staili hiyo. Sasa akamrudishia yule mzungu. Mzungu akamuuliza, unafanya hii kazi yako, hii taxi ni ya kwako?
Akasema hapana, nimeajiriwa. Ndio kazi pekee? Akasema ndio. Akasema sijaona mtu mwaminifu kama wewe. Sasa jipange, nitakuonyesha kitu kizuri. Kijana akajipanga vizuri. Mzungu kumbe alikuwa ni engineer wa mashine hizi za dhahabu hizi, yale mashine makubwa. Basi wanasema yule kijana akaenda na yule mzungu. Mzungu akamfundisha namna kutengeneza mashine. Kila wakati wako na yeye, jamaa anaelekezwa, akamaster mashine. Muda wa mzungu kurudi kwao ukafika, akaenda kwenye likampuni lao. Na si unajua wa majamaa hii ngozi nyeupe huwa wanaaminiana wenyewe kwa sana sana sana. Akaambia jamani, mimi naondoka, lakini huyu kijana hapa, huyu nimemfundisha kazi, anajua kila kitu, naomba abaki ndiye afanyie kazi hii mashine. Mzungu akaondoka zake, kijana akabaki pale. Kijana akaendelea kufanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Siku moja wakatikisa ibada yake, wakaambia uje mpaka siku ya ibada. Bwana yule akawaambia, mkigusa mambo ya Mungu wangu, hata kama ni kazi ifanye nini, tunakupa onyo, msimamo uko pale pale. Wakamfukuza kazi. Fukuza kazi, akarudi kijijini. Na usije ukamfukuza msukuma kazi ukafikiri umemkomoa, anaenda kulima. Yaani usije ukawaza kwamba umemkomoa. Anarudi kwenye nini? Kwenye kilimo chake alichozoea. Maana ndio kabila pekee duniani ambalo wanalima huku wanaimba. Nenda katafute, niambie umewaona akina nani wengine? Hakuna. Ndume ikarudi ikalima nyanya, akaendelea na maisha yake. Mashine zikavuruga. Jamaa kuja kuangalia mashine namna hii, wakahangaika, wakaleta engineer msomi, ana certificate. Tunatishiwa na vyeti jamani. Kuja korokocha, korokocha wapi? Korokocha wapi? Jamaa akamwambia ili mashine ifanye kazi, hiki kipuli kizima hiki tukingoe, tununue kipya. Na ni engineer anasema, unambishia? Wakasema sawa sawa. Wakaitisha kule. Kupiga mahesabu ya kuleta kipuli, inabidi kije kwa ndege zile za mizigo, tena kikatwe katwe. Kikifika Dar es Salaam, kama sio gari la kuleta huku, wapate treni. Sasa kwa haraka haraka ni gari. Piga mahesabu ni madola ya kutosha. Wakampigia yule mzungu tena, bwana, iko hivi na hivi, tumeshauriwa. Jamaa akawauliza, akamwambia, yule kijana yupo? Akasema yule bwana alizingua tukamfukuza. Sasa, eh? Mmemfukuza yule bwana? Niliwaambia hiyo mashine isiguswe na mtu mwingine isipokuwa. Sasa ona mnaingia hasara ya kusafirisha limzigo lote hilo. Mleteni huyu kijana aangalie hiyo mashine, akikwama ndipo mfikirie kununua. Na gari yao mkonga nje, gari mbili hiyo. Tafuta bwana mdogo, tafuta. Kufika kijijini kwao, wanaambiwa ameenda shamba, anarudi ametoka kulima nyanya. Usikimbie haraka tu kusema anarudi. We ni Msukuma utanielewa. Mtu anayetoka kulima nyanya anavaaje? Tumeelewana sasa eh? Jinsi iliyokatwa wanaambiwa ndio huyu hapa. Jamaa akafika pale pap. Hasa ambao hawamjui wanashangaa. Yaani mgari wote tumefuata huyu jamaa. Bwana kuna nini? Akasimuliwa. Mke wake yuko hapo. Jamaa anaumauma maneno kidogo, sasa jamani itakuwaje? Wanaona kama anataka kukataa kabisa. Shida ni nini? Hela ya matumizi ya kuacha nyumbani au kitu gani? Akasema hiyo nayo pia inachangia. Akamwambia basi kama sijakosea kati ya milioni 10 au 20 hivi za haraka haraka, toa kwenye kibahasha. Mke wake alivyoona akamwambia nenda, nenda baba, baba nenda. Jamaa akarudi akafika kwenye kile kiwanda, magari Anampeleka mpaka hapa. Elimu yake ya mwisho kabisa, amefika mwisho. Darasa la ngapi? Mainjinia wanamtanguliza mbele. Kafika pale jamaa likacheki ile mashine likacheki, na unajua hawa watu ambao Bwana amewabariki kwa madarasa yao madogo, akiamua kukuchezesha atakuchezesha. Nenda kwa fundi cherehani ndipo utanielewa. Na PhD yako yote unaenda kwake na anakwambia geuka, naona geuka. Hapo PhD haifanyi kazi hapo. Hapo ni relationship. Hey. Jamaa akacheki ile mashine akaiangalia, akagusa gusa hapo, akamwambia nitashughulika nayo usiku mzima mpaka kesho mambo yatakuwa sawa. Shughulika usiku mzima. Akachoka akalala. Kesho yake akashughulika nayo. Kidogo mwanaume kupiga hivi, mashine inaitika. Kama sijakosea mpaka sasa hivi wanamheshimu mpaka hivi ninavyoongea. Relationship. Kuwa mwaminifu, maana hujui ya kesho. Ishi vizuri na watu. Biashara yoyote lazima ujenge network, mtandao. Ukifika mahali hivi una watu, usivuruge watu. Sasa kuna mtu anatafuta pesa ya sasa hivi hapa, kwa hiyo anaongea jeuri jeuri, hajui ya kesho. Revenue, mtiririko wa fedha, unataka mahusiano. Haleluya. Nenda kaangalia katika amri za Mungu. Unajua hizi formula zote unakufundisha hapa zipo kwenye Biblia, nimekusomea hapo, na zipo kabisa kwenye amri 10 za Mungu. Mpende jirani yako kama nafsi. Kwenye Agano Jipya wakauliza, jirani yangu ni nani? Asema mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka, mnakumbuka hicho kisa eh? Jirani ni huyu ambaye anahitaji msaada wako. Haleluya. Mhudumie mtu mpaka akiondoka, akirudi pale anakumbuka eneo lako, anakuja hapo hapo tena. Kule kwenye milima ya Upare, wakati mimi naanza kukua na kuwa na fahamu nzuri za kuelewa dunia jinsi ilivyo, kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Amin, sio Idi Amin, Amin. Huyu dokta watu walikuwa wanafunga safari wanakwenda kutibiwa mbali, akihamishwa watu wanaenda. Nilipokuwa mtu mzima nikasema nataka nijue dokta amesomaje. Baada ya kuangalia elimu yake nikagundua ni wale ambao tunawaita rural medical assistant. Lakini kuna vijana wako hapo wana madegree ya medicine. Watu wanakimbia wanaenda kwa yule jamaa. Nikagundua siri moja. Yule jamaa ukienda kutibiwa, nadhani mpaka sasa hivi yuko hai, watu wa Upareni wanaonisikiliza huenda wanaweza wakajua vizuri kuliko mimi. Yule bwana ukienda kutibiwa kwake, kabla hajakupa dawa umepona. Unasema inakuwaje? Yaani ile tu ukifika tu pale ofisini kwake tu anakwambia karibu kiti hapa ukae. Wakati kiti unakiona, nenda kwa dokta mwingine. Kaa. Una shida gani? Unaanza kueleza yeye yuko hivi. Oh, unaeleza. Sasa yeye ananisikiliza. Unaongea unaongea, unafika sehemu unapause. Anakwambia endelea. Unajua hata dawa zako unazitilia mashaka. Alivyo na dawa zake ziko amini alivyokuwa anafanya yeye. Karibu kiti hiki hapa ukae, unakaa. Kabla hajakuuliza chochote anakuambia pole. Unasikia jinsi ilivyo eh? Pole sana. Una shida gani? Unamueleza. Ni hapa panauma. Yaani hajakupima, amekusogelea pale ulipo. Umesema wapi? Unasema hapa. Oh, pole sana. Umeanzwa lini? Unamsimulia, unamsimulia, lakini mpaka unamaliza pole kama mia.
Alafu sikia anapokuandikia dawa sasa. Anakuambia sasa nimeelewa. Hebu kapime kipimo hiki, kipimo hiki, kipimo hiki. Anakuandikia vile vipimo vyote, unakwenda kupima. Ukirudi akisoma vile vipimo anatabasamu. Umenielewa eh? Dokta mwingine akisoma vile vipimo unasema nimekuisha. Kama hadi dokta anashtuka. Amini yeye, unamkuta anatabasamu, anacheka mpaka unamuuliza, dokta kwa nini? Anasema nimefurahi sana maana vitu nilivyodhani ni shida kubwa sio. Vilivyoonekana ni vidogo sana. Mpaka hapo umejenga tumaini. Alafu anakuambia na hizi dawa nakupatia utatumia kwa muda wa siku 7, na hizi dawa kwa jinsi zilivyo hakuambii zina nguvu sana. Unasikia hiyo sentence hiyo? Anakuambia hizi dawa zinapambana na magonjwa sana, kwa hiyo ule sana. Dawa hizo hizo ambazo unaambiwa kwingine zina nguvu sana. Ukiambiwa zina nguvu sana, hata kama kizunguzungu sio cha dawa, ile ukimeza tu, mbona naona kama relationship, mahusiano. Haleluya. Wauza vitumbua mlioko hapa, unatengeneza kitumbua, unaongea na mteja mpaka watoto wanatumwa. Yaani kuna wamama wamekaririwa vitumbua vya Mama Asha. Hivi Mama Asha ndio peke yake? Dodoma hapo juzi nikaenda kufanya service ya gari kabla sijaja hapa. Nikaenda sehemu mpya ambayo sijawahi kwenda. Hebu ngoja niende. Naona hapo wanafanya service, nikaenda. Ile nimefika tu pale, nimezingirwa na watu wawili. Mmoja yuko huku, mwingine yuko huku. Huyu wa kwanza anauliza, karibu sana, unahitaji kuosha gari? Nikamwambia hapana, nataka kufanya service. Ah, sawa. Sasa iweke gari yako pale, alafu ukae pale, uhudumiwe maji au kinywaji gani? Nikamuuliza, nalipia au ipo kwenye list ya Mpare? Lazima ueleweshwe kwanza, maana bajeti yako uliipiga vizuri ya service. Waliofanya service wamemaliza, naingia sehemu ya kulipia, kuna kachumba unalipia hapo ndani hapo. Wanakuonyesha uaminifu kwamba wale vijana wa service hawapokei hela, ili usije kuona kama unaibiwa. Ameshamaliza nakwambia, unalipia hapo ndani utapewa receipt. Nikafika sehemu ya kulipia pale, nikaandikiwa na receipt. Pamoja na ujanja wangu wote wa kugoma kununua vitu bila budget, wakaniuzia marashi bila utaratibu ya gari. Nayo mpaka leo. Kisa tu jinsi nilivyoongeleshwa. Yaani baadaye nikashtuka nimeshanunua, ndio nikasema hapa mwanasaikolojia umekamatwa kweupe mchana kabisa. Bila mjadala. Maana kwanza akaniambia, oh hey, wewe ndio mwenye ile hari ya nyeusi? Nikamwambia ndio. Yaani ukiingia mle ndani kwenye ile gari panapendeza, vile viti vyeusi, wakati ninavyo siku zote. Eti leo ndio unanisimulia. Baadaye akaniambia sasa wewe tuliona kama nani Biblia mle ndani kwenye gari yako. Kwani wewe ni nani? Nikamwambia mchungaji. Mtumishi wa Mungu. Hey, tena sasa wewe ngoja nikwambie. Unakutana na watu wengi sana. Nakupa zawadi ya sanitizer. Ikavutwa sanitizer nayo mpaka hapo sasa iko kwenye gari hapo. Ka sanitizer executive. Yaani ni smooth alafu kembamba. Unaweza ukapiga kwenye koti hapa mtu asijue kuna sanitizer. Unakavuta tu kistaarabu hivi kama kadi ya benki, unabonyeza papa alafu unarudisha. Ka sanitizer akaniambia tunakupa. Si nikajua imeishia hapo. Kumbe wana mpango mkakati. Akaniambia sasa ile gari inatakiwa inukie vizuri kabisa. Tumegundua marashi yako yameisha. Na hapa tuna marashi haya, na anaongea vizuri kabisa, anakuambia haya ni hawa vijana wa siku hizi wanaopenda Marashi sana, haya sio ya kwako. Haya hapa yana harufu nzuri ya wastani, ila wewe haya. Yaani unauliza shilingi ngapi? Unauliza tu shilingi ngapi? Habari imeisha. Nilipomuuliza bei pale nikalalama lalama, akaniambia basi basi basi, mtu wa Mungu wewe nakutolea 2000. Vuta shup. Fungua weka kwenye gari. Niko njiani nikaanza kutafakari. Hivi nimenunua? Nilikuwa na mpango kununua marashi leo kweli. Mahusiano. Mnakumbuka hicho kisa, hatutakimaliza leo kwa sababu tulikisoma jana. Huyu bwana akaanza kuita wadeni mmoja mmoja. Akamwambia, unadaiwa ngapi? Anasema mapipa 100, andika 50. Unadaiwa ngapi? Magunia kadhaa, andika 80. Huyu bwana siku alipotoka sasa, ndipo Yesu anamtaja, anamsifia. Anasema huyu bwana alikuwa na nini? Na akili. Tena Yesu anasema wana wa ulimwengu katika kizazi chao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Sisi hapa wenyewe kwa wenyewe tunavurugana humu humu tu, hata huwazi kwamba kuna ya kesho. Mungu atusaidie sana. Namba 5. Namba 5. Andika hii namba 5. Jina jema. Jina jema. Mithali 22:1.
Mahusiano.
Jina jema. Mchungaji wangu kama unaweza kunisomea hiyo. Mithali 22 fungu la kwanza.
Namba 5.
Nisomee Kiswahili cha kizamani, samahani.
Andika hii namba 5.
Cha kizamani. Alafu huenda tutaenda cha kisasa hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi nisomee cha kizamani.
Jina jema.
Jina. Jina ni kitu muhimu sana.
Jina jema.
Ndio sababu zamani kwenye Agano la Kale, mtoto akizaliwa tumuite nani?
Mithali 22:1.
Au ukienda mahali unaulizwa wewe jina lako ni nani? Kwa sababu majina yanabeba maana.
Jina jema.
Sijajua kwa huku kwa Wasukuma walio wengi, sijajua kwamba wao wanafanyaje, lakini kule Ugogoni nimeuliza uliza wao, ukienda kwa zama hizo, siku hizo wanaanza kuwachacha kidogo. Mgogo akifika mahali unaulizwa jina lako ni nani, anataja wanani. Yaani utataja hiyo wanani wa fulani, ufulani wa nani, mpaka mwisho kabisa. Oh, na Wasukuma wanayo bwana, ili mjue mnasalimianaje, si ndio hivyo eh? Ujue unamuitaje. Sasa kama unatokea kaukoo kakorofi, ile tu kitaja wa fulani wa fulani wa fulani, kijiji kizima kinapewa taarifa, kuna mtu ameingia humu, ukoo wao ni wadokozi. Kwa hiyo jamani, kila mmoja aweke vitu vyake sawa sawa, maana wa huo ukoo yuko wapi? Yuko hapa. Zamani watu walikuwa hawaiti majina ovyo. Yabes maana yake machungu. Yabes alipojua jina lake ni machungu alikataa, akasema Mungu, laiti ungeli niongezea hodhi yangu, mipaka yangu. Biblia inasema Mungu akamjalia. Mtu mwingine ambaye alikataa jina lake alikuwa ni Yakobo. Yakobo maana yake ni muongo, mjanja mjanja. Na kweli kajamaa ni kajanja tangu tumboni. Kwenye mimba tu kalimsumbua mama yake. Watu wananiangalia hao kama vile hii ni movie natengeneza hapa. Kasome Biblia yako. Inasema hivi, yule mama mimba ikamsumbua mpaka akamwambia Mungu, kama mimba iko hivi bora nife. Mungu akamwambia mataifa mawili yako wapi? Tumboni mwako. Alafu mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Kajamani kajanja. Na angalia, wanasema hata wakati wa kuzaliwa, ili ujue ni kajanja tangu tumboni. Wakati wa kuzaliwa, kasome Biblia yako vizuri. Mkunga wakati anazalisha, anasema akatoka ndugu yake Esau, mwili wake ni mwekundu na una manyoya manyoya. Anasema wakati anatoka Esau akafuata Yakobo ameshika kisigino. Yaani kana kwamba anasema wa kwanza ni mimi, rudi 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 bwana mdogo, rudi rudi. Ndio kakaendeleza uongo wake hivyo. Lakini nikwambie, ile dhambi usidhani kwamba ilimfurahisha Yakobo. Ilimuumiza, ilimuumiza.
Mpaka alivyoangalia na jina lake Yakobo, mjanja mjanja, akasema hii inaniuma. Akaenda kule kwa mjomba wake, jina linamtesa. Unanisikia vizuri hapa? Jina linafanya nini? Linamtesa. Akafika kule tena, alipofika kule akadanganywa. Siku anarudi ndipo akasema, nitarudije ili hali jina langu sio jema? Nitaendaje wakati jina langu bado ni mjanja mjanja, ni muongo? Alipofika mahali akatenga familia yake, akabaki peke yake ili kurekebisha jina. Kurekebisha jina kuna gharama. Wanasheria wako hapa wanajua kabisa ukihitaji kubadili jina mpaka ukaape na utoe sababu za msingi. Yakobo akalia. Hapakuwa na maana anabadilisha kwenye maandishi, anabadilisha kitabia. Hadi usiku ulipofika akatembelewa na malaika. Na yule malaika, nikwambie, hakuwa malaika wa kawaida. Hapana. Alipokuja Yakobo akadhani ni Esau ndugu yake amekuja kumuua au majeshi yake. Yupo kwenye maombi, anaomba abadilishe tabia, anashangaa kuna mtu anamvamia. Yakobo alikuwa na maguvu kuliko unaofikiria wewe. Akamkamata yule mtu, pambana na yeye kabisa, pambana kabisa kabisa. Kidogo Yakobo kutazama akashtuka, bwana, huyu mtu sio wa kawaida. Unajua, ingekuwa ni wewe ungemwachia haraka uondoke. Wewe fikiria unapambana na mtu ile unambana kisawasawa kabisa, kucheki mguuni unakuta kwato, unaendelea spidi ambayo utatoka nayo hapo, kisigino hapa na ulimi hapa. Yakobo akashtuka, ikabidi ambane, ila yeye jinsi wanavyomenyana akajua huyu mtu ni mjumbe wa wapi? Wa mbinguni. Ndipo akambana kabisa, akamwambia jina lako nani? Kaangalia yale maneno yaliyoandikwa pale, aligoma, asema wewe kwa nini kuniuliza jina langu? Usiniulize jina langu. Akajua ndiyo yeye. Alivyojua ni yeye, maana jina lake halitajwi ovyo ovyo, akamwambia nimegundua sasa iko hivi, sikuachi mpaka unibariki. Haleluya. Nina shida nilikuwa nayo hapa, nimefunga na kuomba, alafu umenitembelea eti uondoke kienyeji mpaka unibariki. Na anagoma kumbariki, si kwamba alikubali hivi hivi. Kaangalie, aligoma, wakamenyana tena, akamenyana naye akagoma. Ikabidi jamaa amwambie Yakobo, sasa unajua ukimwona Mungu anaongea kwa kubembeleza, asema kuna pambazuka, niache watu wataniona. Unajua ni kwa sababu gani hataki watu wamuone? Wakimuona na wenye dhambi watafanya nini? Watakufa. Ila wewe umepata neema ya kushindana. Sema kuna pambazuka, kwa hiyo nataka nikuachie ili uondoke. Sasa nimeshajua kumbe hutaki uonekane. Kama unataka nikuachie uondoke, nibariki faster. Haleluya. Akaendelea kumbana, mwisho akapiga kwenye uvungu wa paja hapa tu. Kuna kaeneo hapa ukishikwa huwezi kunielewa. Hadi siku ukiwa mwenyewe nyumbani unafanya kazi, alafu ugonge hiki kijamaa hapa mahali, utasikia kukaa chini.
Aligoma sema, wewe kwa nini kuniuliza jina langu?
Alipomgusa tu mara moja, pop, jamaa pale pale, maumivu makali, kabidi amwachie,